Hudhuria darasani kwangu naonyesha swala yenu perfect. Mimi nitamani kuulizwa masala ya swala, mtu amesahau, mtu nini. Masala ni kuoa, mingine ni wewe kupiga pande, senti ni tupu hapa, senti ni yani, matatizo yetu ni mabeina sura wa rukba. Yani dini yetu sisi ushinda maswahaba safi. Leo mmewahi kusikia kuulizwa swala hapa? Leo ndo la kwanza hapa, sijida sahau. Ehe, sijida sahau ina nini? Hufanywa wakati gani? Sijida sahau ina sababu nne. Darasa hili kamili. Sijida sahau imeitwa hii ni sijida ya sahau, yaitwa sijidatu sahwi. Yani ni sijida husujudiwa, sababu yake ni kuwa wewe uliweza kusahau kitu ndani ya swala. Na zinazosahauliwa ndani ya swala ni vitu aina tatu. Kuna kitu cha faradhi, kuna na kitu ni haia, ni pambo, kuna na kitu ni abadhun, ni sunna. Mathalan haia, tukitaka kufunga swala ufanya vipi sisi? Huinua. Nimesahau kuinua mikono. Umesahau kusahau? Hii yaitwa haia, haina neno, hai affect. Nasahau kufunga. Si muone mtu ampigie sida sahau, ukimuuliza alifanya, unajua nilipofunga swala sikuinua mikono. Sipo mahala pake. Tumefahamu hapa? Nimekupa hunu ni mfano. Sawa? Nimesahau kufanya nini? Tukiketi tahiyatu sisi unyosha, baina ya kunyosha au kufanya nini? Sawa watingisha, sawa wanyosha. Muhimu wewe ima wanyosha au watingisha, ukasahau. Mtingishaji akasahau kutingisha, manake ule atingishao akikinyosha huwa bado sunna kwake ni kufanya nini? Na ule anyoshaye akikitingisha sunna kwake kifanya nini? Kinyoke tu namna nini. Au wote wawili hakuna alonyosha, kila mmoja amekunda na msimamo hakuna, mara ni sitaki, sinyoshi, sitingishi. Je, atasujudu sijda sahau? La. Tumefahamu hapa vizuri. Tumebakisha vitu vingapi? Faradhi na haia sunna. Sawa? Ha? Abaadhi ndo hizo, abaadhi. Ukiata faradhi, faradhi haizibwi na sida. Sida sahau, lengo na madhumuni imewekwa ni kwa ajili ya kuunga ile punguani iliyopatikana, ule upungufu uliopatikana ndani ya swala. Bila shaka wewe ile swala ukisahau kitu huwa ni kama wewe pale umwambia hapo, ule nimempa vile lakini nilisahau na kitu fulani, ndio umempa kamili? Ulikuwa unataka kumpa tende, wataka kumpa na nini? Sijui, tende na kahawa. Nataka kumpa boksi la tende na unga. Unaposema ulimpa na ule unga kahawa, nasahau, ndio umempa kamili? Mumeshachoka. Nitafunga darasa mimi, sitaki mmeketi kama mmechoka, si lazima yani mimi kunena, lakini mmeniuliza. Ukimpa tende bila unga kahawa, na wewe ulikuwa unataka kumpa tende na kahawa, umempa kamili? Ndipo pale kwenye swala unapokosea umefanya nini? Umefanya upungufu katika ile swala. Sasa kukamilisha, wewe ulikuwa unataka kumpa tende na kahawa, kukamilisha kumwambia tu, ukimwambia bwana alikuwa tena si asante bwana, umenipa tende bwana, wallahi maraini siyapata chochote, nimefurahi. Mwambie tena kulikuwa kuna naunga kahawa, ndio umempa. Ukimwambia haitokuwa umempa mpaka ufanye nini? Ndiyo faradhi. Hakuna hata ukisujudu sijda sahau kama umeifanya mpaka uifanye. Mwanzo utaifanya, then ndio kama Mungu nisamehe nilikosea, lakini baadaye nilifanya nini? Nilirekebisha. Ndio hiyo umejepa, sio umwambie nisamehe na hukumregeshea, mregeshee kisha ndio uombe na faradhi. Haiungiki na sijda sahau. Ni lazima ile faradhi ufanye nini? Uifanye mwanzo, then kwa kuwa ulifanya mistake, Ndio utasujudu sida sahau. Sasa kuna vitu vinaitwa hayat, tashahudi ya kwanza, kunuti au kubadilisha. Kawaida sisi tukisimama Allahu Akbar husoma nini? Umefunga swala utasoma nini? Suratul we badala Fatiha at-tahiyatu al-mubarakat, mahala pake. Na kuwa tahiyatu ni lazima kama Fatiha, ukaitukua tahiyatu ukaileta sehemu ya Fatiha, au kinyume ukaitukua Fatiha ukaipeleka, na si lazima yote, hata kidogo tu umeanza tu attahiyatu, ewe usinene ebwe, lakini yani wewe ukakumbuka kwamba ewe mimi na baada ya kusoma Fatiha usoma nini? Hata kidogo, tutakwambia baadaye usujudu sida. Ndio mwenye safina akakwambia naqlu ruknin qauliyin fi ghairi mahalihi. Umeketi tahiyatu, kuna watu, mimi kuna mtu nishawahi kumsikia kila akiketi tahiyatu, apenda mno Mungu, bismillahir rahmanir rahim, attahiyatu. Bismillah si mahala pake hapo. Na kwa kuwa bismillah ni moja aya katika nini? Fatiha, na Fatiha ni nguzo. Sasa yeye ameitoa nguzo mahala pa kusimama akaipeleka mahala pa nini? Tunamwambia huyu baadaye asujudu sida, kwa sababu khalal, kumepatikana mistake. Ingawa ile mistake si ya kukusudia, lakini japokuwa kumepata mistake ni kama kumwambia Mungu sorry my lord. Tuko inshallah. Hili darasa hii swala limekuja wakati yani umekuwa tight, ningelipanua kwa urefu sana. Hamutaki mambo ya swala. Naam, Ahmad nimemuona na swala.